Karibu tena mtazamaji, mwenyewe pia anashindwa kudhibiti joto ambalo liko hapa ndani. Wakili Alutalala, nakupa nafasi. Ulikuwa unataka kusema nini?
Binti Kananu, mimi nasema hivi. Leo hii tusizungumzie NASA wala Jubilee.
Naam.
Leo hii tuzungumzie IEBC na shinikizo ambazo zatokana na kujiuzulu kwa Akombe na Chebukati.
Na ndio sababu tunauliza hayo maswali kwa msingi wa kile amesema Chebukati na Akombe.
Naam.
Hatujasema kile ambacho NASA wamesema.
Kwanza kakangu asema ukweli anaposema kwamba wakati wanafika katika mikutano yao makamishna wana haki ya kuamua kulingana na wingi wa mikono yao. Hapo sijakataa. Lakini ambalo latia wasiwasi ni kwamba yale ambayo yanajitokeza katika yale mazungumzo ni yale ambayo yanaenda kinyume na matarajio ya wengi, ya matarajio ya mahakama ilivyoamuru. Kwa mfano, tuangalie yale ambayo Bi Akombe amesema. Kwanza amesema kwamba ingawaje kuna jopo maalum ambalo limetengwa hususan kushughulikia kura za tarehe 26, wale ambao wako katika secretariat wamekuwa ni vizuizi.
Naam.
Na ikumbukwe kwamba wale ambao wako katika secretariat walikuwa wamependekezwa na Bwana Chebukati kwamba wakae kando ili nchi iweze kupata kura zilizo na haki. Kizuizi cha kwanza. Kizuizi cha pili ni hiki kwamba makaratasi ya kura ambayo yatatumiwa bado yako na mushkil. Akombe amesema, si Alutalala. Tatu, kwamba zile sajili za kura, voters register, bado ziko na mushkil, wafu watafufuka. Nne, kwamba uhusiano kati ya makamishna ni wenye kuvuruga kazi ya IEBC. Na ijulikane kwamba Binti Kananu, iwapo makamishna hawana mshikamano na kuelewana kufanya kazi, basi hamna kamishna.
Kweli, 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 kweli.
Naam, labda hapo ndio nimlete kamishna kwa sababu unapoangalia vile tume inastahili kuwa wakati wa maandalizi ya uchaguzi, je, walifanya kosa lolote kubuni hili jopo la ziada la kusimamia shughuli?
Muulize balozi.
Kwa sababu hapo ndio kunaonekana kuna tatizo, kuna mvutano. Kila Chebukati anasema wapeni nafasi wafanye kazi yao. Upande mwingine tumemsikiza Akombe anasema kuna mvutano kati ya hilo jopo na ile secretariat ya IEBC. Kulikuwa na kosa la kubuni hilo jopo la ziada.
Kosa ni wanasiasa kuingilia. Kama Chebukati angeachwa kama chairman ya IEBC ikiwa independent, kwa maoni yangu nafikiria kwamba angeenda mbali sana. Angefanya zile administrative changes, alafu apate timu fulani ya kuenda kuendesha mambo ya uchaguzi. Kama nilivyosema, yeye aliona koti ilikuwa imeamua kwamba tulikuwa na makosa, na yeye alikuwa anataka kusahihisha hiyo makosa. Okay? Alafu akaanza kufanya hivyo. Sasa kizuizi ilitoka wapi? Hata kama ndugu yangu anasema ni majority. Majority wanaweza kuwa wrong. Majority ilikuwa ya kwamba koti imesema tuende tufuate njia hii. Okay? Chebukati akasema tufuate njia hii. Majority wakasema, wakacha wakasema hapana, hatufuati njia hiyo. Hauwezi kuwapatia hawa likizo waende wapumzike kama tunafanya uchunguzi, na wakipatikana hawana makosa kweli wangerudi. Lakini kutoka tu mwanzo hiyo orders ilipotoka kwa chairman, wenzake wakacha wakasema hatuwezi, hao wakae hivyo hivyo. Na hiyo ilikuwa nalinganisha pengine na hiyo kitu wanaita saba, kwa maana koti ilisema makosa ilitokeana hapo. Koti ikaamua kwamba saba iwe opened, watu wote waangalie kitu gani kilikuwa humo kwa saba. The commission ambaye alikuwa anasimamia hiyo mambo ndiye aliweka kizuizi, is it?
Kizuizi.
Kizuizi kusema hatuendi upande hiyo. Sasa mwananchi anajiuliza, hii kitu wanaita saba, Hii miezi yote kitu gani ambacho imekaa nacho ambacho hakiwezi kuwekwa wazi,
Na unaona ni mojawapo ya yale masuala ambayo Akombe ameyaibua. Nini ambacho kinasababisha kucheleweshwa kwa kufunguliwa kwa hiyo server?
si ndio?
Hajui, haelewi ni kwa nini bado hadi sasa haijafunguliwa.
Muulize wakili.
Ulikuwa ukitaka kuchangia.
Sitajibu hilo. Ngoja kwanza niweze kueleza.
Naam.
Kuna jambo ambalo limeweza kuzungumziwa na hapa na commissioner, ni ya kwamba tumeelezwa kuhusu ile memo ya Chebukati ambayo iliweza kuleak na ikaweza kutoka. Na ilipotoka tukapata ya kwamba alikuwa ameeleza mambo fulani ambao alikuwa anataka Chiloba na watu fulani katika mahali pale waweze kueleza nini ambacho kiliweza kutendeka. Swali ambalo tunajiuliza ni je, chairman peke yake aliweza kufanya uchunguzi? Hilo ndilo swali tunajiuliza.
Je, kazi ya chairman anaifanya akiwa peke yake ama na plenary yake? Hiyo memo ambayo ilitoka pale ilikuwa imeamrishwa na hiyo na tunahitaji hao na plenary ama hapana? Na je, ni kwa nini memo kama hiyo iliweza kuleak? Na ukiweza kuangalia mambo yale ambayo yalikuwa yameulizwa pale, mengine yalikuwa ni technical sana. Kwa hivyo swali ambalo utajiuliza ni je, sababu chairman yeye mwenyewe si yeye hurun secretariat kila wakati, ni kina nani hawa waliweza kumweleza mambo haya?
Secretariat.
Je, ni uchunguzi upi aliweza kufanya? Ndio maana si tukasema inaweza kuwa chairman alikuwa anafanya kwa hiari yake ama alikuwa anafanya jambo ambalo alikuwa anajua ni zuri kwa commission, kwa committee. Lakini swali ambalo naibuka ni je, hiyo information yote alikuwa ametoa wapi?
Lakini unapoangalia hata hizo memos unasema kwamba zimeleak. Tunajua wakati mwingine zinatoka, wengine wanakana, wanasema wanajitenga nazo. Tumemwona leo alipokuwa akizungumza alikuwa peke yake. Alipofika mbele ya kamati ya bunge, kamati ya pamoja ya bunge kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi, alipofika mbele peke yake akaambiwa kwamba arudi akuje na wenzake. Ni wazi, ziwe ni tetesi, yawe ni madai, lakini ni wazi kwamba kuna migawanyiko katika IEBC.
Je, tuseme ni chairman amejitenga?
Siku 7 kabla ya marudio ya kura ya urais, Alutalala, suluhu itapatikana au kuna haja kweli ya kuendelea na huu uchaguzi iwapo wao wenyewe hawakubaliani?
Asante. Sasa umeuliza swali zuri. Je, leo ni tarehe 18, zimesalia siku ngapi? 7. Hili ndio swali tujiulize. Katika mustakabala tulionao sasa, tupo tayari kuendesha uchaguzi? Ili kujibu hilo swali, tuulize lingine. Je, IEBC imetekeleza matakwa yaliyowekwa na koti yenye upeo? Swali langu ni la. Na hata ukisukumiza kufanya uchaguzi ni tatizo, unaahirisha tu, unaliweka baada ya tarehe 26 badala ya kulitatua sasa hivi. Maana mgala muue na haki yake mpe. Hutomkataza mwananasa kwamba asisusie kura ili hali aliyoambiwa na Maraga hayajatekelezwa.
Atupe mfano ni kipi ambacho hakijatekelezwa kwa mfano.
Haya. Asante, sava ishafunguliwa.
Naam.
Pili,
Kwa ufupi tukifunga, naam.
naam, nilijua utasema kwa ufupi na ulinikataza. Pili, sasa tunajua hizi KIEMS kit zile 100 zilizoibiwa zimepatikana na GPS. Sasa tunajua hizi KIEMS kit zimekuwa switched on, GPS inajulikana. Bwana tusadai wa Kenya. Mimi naona tuna balaa. Naomba sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, yeye ni muungwana, na Mheshimiwa Raila Odinga. Hii Kenya ilikuwepo kabla yao na itabaki baada yao.
Naam.
Waketi pamoja wazungumze. Watoto wetu wameanza kuuawa, wamama wazee wanapigwa risasi, watoto wafa. Tuelewane jamani, tusikizane kabla tarehe 26.
Na pia ndio wito ambao umeutoa Chebukati, na dakika moja nataka mgawane nyinyi wawili.
Hiyo ndio nataka kuunga mkono hiyo kabisa. Ujue legacy ya President Kenyatta ni sasa, na kama anataka aende kwa historia kama yule aliyesimamia Kenya iliyo
Sambaratika.
Sambaratika.
sambaratika, huyu ni wakati wake atoke, ajue ya kwamba Wanakenya walimpatia uhuru, wakampatia awe the defender ya constitution, awe ya defender wa 40 million plus Kenyans, not just Jubilee. Yeye ni president wa Kenya, na akirealize that, yeye ndiye anatakikana achukue initiative ya kuonyesha watu wengine kwamba anawaleta hapa na anataka kusave hii country.
No?
Na ameitisha maombi ya taifa siku ya Jumapili. Je, ataleta afueni?
Mimi nitasema ya kwamba Wakenya waishi kwa amani na tuhakikishe kwamba tumepiga kura tarehe 26 kwa amani.
Hiyo
Yako ya ufupi ya kupiga
Ya ufupi ndio hiyo sekunde ndio
sekunde nipe.
imekwisha.
nimemaliza nayo.
Na nataka kusoma majibu ya Wakenya. Tulikuwa tumeuliza, je, kwa maoni yako unadhani kuna haja ya IEBC kuendelea na matayarisho ya marudio ya kura ya urais? Asilimia 27 wamesema ndio, asilimia 71 wanasema la, na asilimia 2 ndio wanasema kwamba hawana uhakika. Ningependa kusoma maelezo yako na mawazo yako, lakini muda ndio huo umenipa kisogo. Ali Manzu tayari uko studioni kuendelesha mada hii na kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na yale ambayo wamechipuka hii leo. Ni mada ambayo tutaendelea nayo hadi kesho, kesho kutwa, hadi suluhu ipatikane, siku 7 kabla ya marudio ya kura ya urais. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa heri kwa sasa.